Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa kwa lengo la kumwombea, kumsindikiza na hatimaye kumzika mzee wetu Abate mstaafu Siegfried Hertlein aliyelala hapa mbele yetu. Kimsingi kifo kinaleta huzuni, kinaleta simanzi, majonzi na hasara. Hasara katika kanisa, katika familia na hata jamii kijumla. Lakini katika hali hii ya majonzi, tungemuuliza mwenyewe mzee Abate Siegfried kuwa unauambia nini umati huu uliojitokeza hapa kukuaga? Kwa jinsi nilivyomfahamu, angetuambia maneno ya Mtume Paulo katika hali ya utulivu kabisa kuwa nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Barua ya Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 mstari wa 7. Na baada ya kusema maneno hayo, angeweza kusema kwaherini, jitahidini na kaeni kwa amani. Ndugu zangu, katika hali hii ya kuomboleza na kulia, masomo tuliyosikia sasa hivi yanatupa matumaini. Yanatupa matumaini kuwa si kweli kifo ni kitu kibaya kama tunavyofikiria. Somo la kwanza linatuambia kuna makundi mawili ya watu kuhusu mtazamo wa kifo: watu wasio na imani na watu wenye imani. Wasio na imani amewaita wajinga au wapumbavu, na wenye imani amewaita wenye busara. Kwa wasioamini, wajinga au wapumbavu, kifo ni msiba na ni hasara. Kwa wenye imani, kifo ni faida, kwani mtu aliyekufa haguswi tena na shida, maumivu na mahangaiko mbalimbali hapa duniani, na mwishowe wanamuona Mwenyezi Mungu jinsi alivyo. Masomo haya ndugu zangu yabadili fikra zetu kuhusu kifo na pia yatupe matumaini. Badala ya kuomboleza kifo cha baba yetu mzee Abate Siegfried Hertlein, iwe ni siku au tukio la kumshukuru Mungu na kusherekea maisha yake hapa duniani. Hakika maisha yake yalikuwa zawadi na baraka kwetu hapa Ndanda, katika eneo lote la majimbo ya Lindi na Mtwara, au kwa kifupi eneo hili lote la kusini. Hakika mzee wetu Siegfried hajapotea, yupo salama, hana maumivu tena, yupo mikononi mwa Mungu na anamuona Mwenyezi Mungu jinsi alivyo. Na kwa namna moja au nyingine vile vile ni muombezi wetu. Mtume Paulo anasema, Kufa ni faida. Barua kwa Filipi sura ya kwanza mstari wa 22. Hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alipitia kifo kabla ya kuingia katika utukufu wake. Kumbe ndugu zangu, katika maisha yetu, badala ya kuogopa na kukimbia kifo, tujiandae kwa ajili ya kifo. Kifo kiwe rafiki yetu aliye karibu nasi kuliko hata haya mavazi tuliyovaa. Mtakatifu Francisco wa Asizi aliita kifo ni dada mauti au rafiki. Na Mtakatifu Maximilian Kolbe alisema, ishi kana kwamba leo ni siku ya mwisho katika maisha yako. Nadhani ingetokea muujiza kuwa na kufumbuliwa siri hiyo na kuambiwa hivyo, wengi wetu hakika tungekesha kwa kufanya toba na hata kudurisha mali za wizi tulizoiba, na hatimaye wengine si ajabu wasingebakiwa na chochote. Lengo la watakatifu hawa ni nini? Lengo la watakatifu hawa ni kutukumbusha kuwa tusisahau kifo katika kuishi na katika kutenda kwetu. Ndugu zangu, tunapomsindikiza mzee wetu Siegfried, ni siku ya kutafakari na kuona ukaribu wa kifo katika maisha yetu. Tusiseme muda bado, sijaugua, sijazeeka. Hapana. Badala ya kuogopa na kukimbia kifo na kusema bado, tujitayarishe kwa ajili ya kifo. Kifo kinaweza kumtokea mtu yeyote, wakati wowote, mahali popote na kwa namna yoyote ile. Sina haja ya kutoa mfano katika hilo. Kinachotakiwa kwetu ndugu zangu, tuishi neno la Yesu aliyesema kama tulivyosikia katika Injili, sentensi ya mwisho kabisa, anasema kesheni kwa maana hamjui siku wala saa. Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 13. Hivyo tusiwe wapumbavu. Mzee wetu Siegfried aliyelala hapa mbele yetu ni miongoni mwa wale wenye busara kama tulivyosikia kwenye Injili. Ni miongoni mwa watu waliokesha kwa kuishi neno la Mungu, kuishi kadiri ya wito wake na kutumia vizuri karama alizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tunaweza kusema alikuwa na mafuta ya ziada. Alikuwa ni mwenye busara. Kwangu kuwa na busara na kuwa na mafuta ya ziada maana yake ni nini? Kuwa na mafuta maana yake ni kutimiza wajibu zetu. Kila mmoja wetu hapa anao wajibu wake. Kwa vyovyote ukitimiza wajibu wako vizuri na kwa uaminifu, hakika una mafuta katika taa yako. Mafuta ya ziada maana yake nini? Mafuta ya ziada ni kuwa mwaminifu katika kutenda wajibu zetu. Wakati wa uhai wake, siku moja mzee Sigi aliniambia, naomba ninukuu jinsi alivyosema: I'm proud of Ndanda. I'm proud with the monks of Ndanda. I have nothing to regret to be a monk and as a missionary here in Tanzania. I am dying happily. Tafsiri yake, naona fahari juu ya Ndanda, naona fahari kwa watawa wa Ndanda. Sijawahi hata siku moja kujuta kwa kuwa mtawa na misionari hapa Tanzania. Na sasa ninakufa kwa furaha. Mwisho wa kunukuu. Mzee Siegfried, tunakushukuru. Hakika uliweka msingi imara wa utawa katika abasia yetu hapa Ndanda. Sifa kuu za Mzee Siegfried ni zipi? Mzee Siegfried alikuwa Mkristo na akaishi Kikristo. Mzee Siegfried alikuwa mtawa na padre, akaishi kitawa na kipadre. Alikuwa misionari, akaishi kimisionari. Alikuwa profesa na akaishi kiprofesa. Na leo hii hakika tunamzika Mzee Siegfried na sifa zote hizo. Tunamzika kama Mkristo, kama mtawa na padre, kama misionari, kama profesa. Japo tulitaka kufanya mambo mengi sana na mbwembe nyingi sana, lakini yeye mwenyewe akasema sitaki. Nataka niwe mtu wa kawaida kabisa kabisa katika maziko yangu. Ndugu zangu, katika kusanyiko hili tupo wengi na tupo watu tofauti tofauti. Kuna mapadre, watawa, madaktari, wauguzi, watu wa ndoa, wazazi, yani baba, wewe ni baba au mama. Kuna mainjinia, kuna wakulima, kuna viongozi wa ngazi mbalimbali na kadhalika. Swali la kujiuliza, je, tunastahili sifa hizo na tutazikwa na sifa hizo? Je, utazikwa kama Mkristo? Je, utazikwa kama padre? Je, utazikwa kama mtawa? Je, utazikwa kama mtu wa ndoa? Hilo ni swala la kujiuliza. Je, unayo sifa ya kuitwa baba au mama? Sifa ya kuitwa baba au mama ni kuwa mlezi bora kwa watoto wako. Je, kazi hiyo unaifanya? Wewe ni mwalimu, uwe darasani na wanafunzi wako wafaulu vizuri. Wewe ni mkulima, uwe na shamba. Ni hatari ya mtu anajiita mkulima lakini hana hata bustani ya ukubwa wa meta moja kwa meta moja, lakini anajiita mkulima. Mtu anaitwa profesa, lakini hata makala moja kwa gazeti la Kiongozi hajawahi kuandika. Tutaacha kweli kuitwa wapumbavu? Mzee Siegfried alikuwa profesa. Kazi zake tunaziona, vitabu vyake tunaviona. Aliweza kuishi na watu wote wa dini zote, vijana, wazee. Aliweza hata kucheza na vijana waliokuwa jandoni. Hakika Mzee Siegfried tunakushukuru na hongera sana. Ndugu zangu, tunapomsindikiza mzee wetu Siegfried, tujiombee tuishi wito wetu, tuishi kadiri ya vipaji alivyotujalia Mwenyezi Mungu. Pia tujiombee kifo chema. Lakini kuna jambo moja la msingi sana na pengine watu wengi hawalitambui. Mzee Siegfried, samahani nasema kwa kienyeji kidogo. Mzee Siegfried amechelewa sana kufa. Mtaniuliza kwa nini nasema hivyo. Sababu ni hii hapa. Tarehe 14 mwezi wa 7 Mwaka 2001, tarehe kama leo, mapadre wa kwanza wanne katika abasia yetu walipadrishwa hapa Ndanda. Na siku hiyo alisema, hakika kwangu leo ninayo furaha kubwa sana ambayo sijawahi kuona. Hata pengine hata nilipozaliwa au kupata upadre sikufurahi namna hiyo. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwamba ndoto yangu imetimia, ya walau ya kuona mapadre wanne wa kwanza katika abasia yetu. Nina imani sasa kwamba abasia Ndanda itasimama na itaendelea, na hakika hata nikifa leo sina shauri tena. Alikuwa anatumia sina shauri tena. Lakini cha ajabu, ndio maana nilisema kwamba alichelewa kufa, hakufa. Na alipoona kwamba hafi, alichofanya ni nini? Aliamua kustaafu uabate mwaka ule ule 2011. 2001, na akamwachia mzee wetu Abate Siegfried ambaye yuko hapa mbele, Abate Dionis ambaye yuko hapa mbele yetu. Hakika tunamshukuru sana Abate mstaafu mzee Dionisi, alitupokea na hakika aliendelea kupeperusha ile bendera vizuri sana. Na leo hii basi, japo alitaka kufa kwa wakati wake, cha ajabu ni kwamba aliweza kushuhudia tena maabate watatu baada yake. Hakika furaha yake iliongezeka. Ndugu zangu, tunapomsindikiza sasa mzee wetu Siegfried, naomba tuwe na shukrani kwake. Kwetu sisi wanabasia Ndanda, tujione kwamba tuna deni kubwa sana kwa mzee Siegfried. Mzee Siegfried hakika amekufa akiwa na imani kwamba ameiacha Ndanda mikononi salama. Je, sisi wanabasia na watawa Ndanda, huo usalama tutauendeleza? Hiyo ndio kazi kwetu. Lakini hata hivyo tuna matumaini. Mzee Siegfried ni mwombezi wetu, na kwa vyovyote hatakubali Ndanda ianguke. Kwa hakika Ndanda itaendelea kuwa salama. Mzee Siegfried, tunasema nenda kwa amani baba, na utuombee ili nasi tuweze kuishi kadiri ya karama zetu alizotujalia Mwenyezi Mungu, jinsi wewe mwenyewe ulivyofanya, na hakika umetuonyesha mfano huo. Katika mapungufu yale ya kibinadamu tunakuombea msamaha na tunakuombea huruma ya Mungu.